Asalamu alaikum, kaka zangu, dada zangu, wakubwa zangu, wadogo zangu, mama zangu, baba zangu. Leo tena nimekuja na somo na leo nitaenda kuwafunza kuhusu somo ambalo linahusu malaika wa ghadhabu. Na malaika wa ghadhabu hawa ni wale malaika ambao huwa unawaita kwa mambo mabaya. Kwa mfano, unaweza ita malaika wakaletea mtu ugonjwa, unaweza ita malaika wakatoa kinga ya mtu kwenye mwili. Sasa leo nitaenda kuzungumzia kuhusu hawa malaika wanaitwa malaika wa ghadhabu, na tunaenda kuwatumia pia na sigil, wanakuanga wako na sigil. Na hapa mbele yenu hii ndio sigil ambayo iko hapa, hii ni sigil yao. Sasa na huyu malaika ambao tunaenda kufanya naye kazi leo ambao ni malaika wa ghadhabu, wanaitwa wawili, anaitwa mmoja anaitwa Teagra na huyu wa pili anaitwa Kunamiel. Sasa hawa kazi yao ni kuwa, kwa mfano unataka mtu pengine kufungisha biashara yake, unaweza muita huyu au malaika, unaweza muita Teagra na Kunamiel ili mtu akaweza kufunga biashara yake. Na mara nyingi inakuwa ni nafuu, ni bora kama ile biashara ni ya mtu binafsi. Kwa hivyo haitakuwa vizuri kama utamuitia mtu ambaye pengine anafanya kazi kwenye company, hapo haitakuwa na nguvu sana. Kwa hivyo hii inataka kama mtu yuko na biashara yake ama kama mtu ile ni kampuni yake ambayo iko nayo, kwa sababu hii inalenga hasa mtu binafsi. Kwa hivyo kama kutakuwa kuna mtu ambaye pengine amekukosea na iko na biashara na unataka biashara yake aifunge, tutaenda kutumia hili zoezi la kutumia malaika wa ghadhabu katika kumfungisha biashara yake. Sasa hii hapa mbele ni sigil yake, na hino sigil unatakiwa kuwa una, hili zoezi ni rahisi sana. Kwa hivyo hii sigil yake ambayo iko hapa, unatakiwa utaenda kuchukua mshumaa wako vile unawaka, alafu wewe uko na udi wako ambao utakuwa uko hapo. Sasa hapa katika ino sigil ya malaika tunaisoma tofauti. Maana katika ino sigil tunaambiwa unaanza una scan. Kuscan inamaanisha utaanza kuangalia yale maneno. Unaangalia hata kama utakuwa uyaelewi, unataka tu utakuwa umeangalia, unaangalia, unaangalia. Sasa tutaenda kuangalia majina kihivi. Tutaanza hapa juu. Hapa juu kuna ile jina la katikati. Ile katikati unalianza kutoka juu ukija chini ile jina. Alafu kitoka hapo tutaanza na hii nani ya mwisho, sasa ya mwisho. Tutaanza hapa tukiscan tukienda ile unasema anti-clockwise, yani unaenda ile duara tofauti na vile saa inavyoenda. Kwa hivyo tutaanza kuscan kuanzia hapo, ukiangalia pole pole mpaka chini, alafu tutakuja hapa tuende hivi duara nzima mpaka tufike mwisho, alafu tukuje ya pili tu scan round tufike mwisho, alafu tukuje hapa ya hii ya tatu pia unaiangalia pole pole tu, unachukua muda wako ukiliangalia ukiliangalia mpaka mwisho. Alafu kimaliza hii ya katikati unafaa tunaiangalia kwa kuanzia kutoka hivi tukienda hivi. Tunatoka hapa tukienda hapa. Kwa hivyo nimesema tunaanza juu, tutascan kuanzia hapa juu ukikuja chini. Tukimaliza tunakuja hapa, tunascan hivi mpaka huku mwisho. Tukimaliza tunakuja hapa pia tunaenda hivi mpaka mwisho pia hivyo hivyo. Alafu mwisho hapa tutascan hili jina, hii ino sigil kutoka hivi tukienda hivi. Sasa ukishamaliza utakuwa katika hiyo hali, unatakiwa sasa uite majina ya huyu ambao anaitwa Teagra, utaliita mara tatu. Utaita Teagra mara tatu, alafu uite na huyu wa pili anaitwa Kunamiel mara tatu. Alafu hapo utasema sasa, utasema manuizi yako ama utasema intention yako. Utasema mimi hapa nataka fulani, kwa mfano kama ni John, nataka John afunge biashara yake, isifanye kazi, asipate wateja, hivyo vile utakavyokuwa ukiongea. Ama kama ni mtu yuko na biashara kampuni yake, unasema mimi nataka mtu fulani, tuseme kama ni huyo John na ile kampani yake nataka ifungwe, na unasema vile, yani kile kitu ambacho unatazamia unakisema. Alafu kimaliza unatoa shukrani yako, alafu inakuwa zoezi lako limeisha. Kwa hivyo kama kutakuwa kuna maswali naomba mtaniuliza, lakini kwa leo nitaishia hapa na natakia siku njema, jioni njema, wakati mwema. Nasema shukran, asanteni na msisahau kusubscribe video zangu.